Zao, lakini ni Wakristo wachache sana wanakuwaga wamenuia kabisa mbele za uso wa Bwana na mbele za watu wake kwa ajili ya kusimama kwenye nafasi ya kusimama mahali palipobomoka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekieli ya kwamba Bwana akatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahala palipobomoka ili asije akaileta ghadhabu juu ya nchi, ili Bwana asije akamwacha yule malaika aliyewaharibu wa Misri akaharibu familia nyingi za watu. Lakini alipopita na kutafuta mtu katika ile nchi, hakuona hata mmoja mwenye ambaye anafahamu maana ya neno la Mungu, anayefahamu maana ya neno ya kwamba tumefanywa kuwa makuhani na wafalme katika ulimwengu wa roho. Mungu akashangaa sana, akasema kizazi hichi ni kizazi cha namna gani? Katikati yao hakuna hata mtu mmoja, hakuna hata wale watu watano ambao Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba nikiona watu watano wenye haki katika nchi yoyote ile, hiyo nchi sitaiangamiza kwa sababu ya hao wenye haki watano ambao wanalia usiku na mchana ili kuuzuia mkono wangu, ili kuizuia ghadhabu yangu isimwagwe juu ya watu. Tunaona magonjwa yanaipiga dunia, tunaona matatizo yamejaa kila kona. Hayo yote ni ghadhabu za Bwana, kwa sababu watu wamemkataa Bwana, watu wanaogelea kwenye madimbu ya uovu. Kwa sababu hiyo moyo wa Bwana unaghadhibika, lakini akasema ninaizuia ghadhabu yangu, lakini kikombe kinajaa. Ghadhabu ya Bwana inazidi kuongezeka, lakini watu wa kuomba wamekosekana. Watu wanapoomba kikombe cha ghadhabu ya Bwana huwa kinageuzwa. Badala ya ghadhabu Bwana anakumbuka rehema. Habakuki akamwambia Bwana, katika ghadhabu kumbuka rehema. Nabii mwingine akamwambia Bwana, usiache usinyamaze kwa ajili ya Israeli, maana ni mdogo. Israeli ni mdogo, atamezwa. Bwana, tunakuomba ukapate kunyoosha mkono wako. Bwana, tunakuomba ukamsaidia Israeli, kwa maana ni mdogo, atamezwa. Mkono wako unapoondolewa, unapoficha uso wako mbali na watu wako, watu wako hawana nguvu, watu wako hawana uwezo, watu wako watamezwa. Bwana, ninakuomba. Bwana, watu walisimama kwenye nafasi zao, mkono wa Bwana ukafanya wokovu. Sema haleluya. Asubuhi ya leo ninalo neno la Bwana kwa ajili ya maisha yako, kwa habari ya Mkristo anayejitambua. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tutasoma lile lile neno letu ambalo tumekuwa tunalisoma for the list of time. Tangu tumekuwa tunaanza, tangu nimekuwa nahubiri, siwezi kuenda kwenye kitu kingine chochote. Naona Bwana ameweka emphasis kwenye kile kile ambacho tumekuwa tunakistadi tokea nimekuja hapa mwanzoni mwa mwaka huu. Haleluya. Nikakwambia kwamba kuna nguvu kubwa, kuna siri au kuna matokeo makuu sana yanaweza tokea au kudhihirishwa kwenye maisha ya Mkristo anayefanya nini? Aliyejitambua. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Sasa leo nitaenda kwenye phase nyingine ambayo ninatamani uweze kuielewa. Leo nitaenda kwenye phase nyingine. Kwa nini tunatakiwa kujitambua au tunatakiwa na hebu kwanza ngoja ni kuna watu hapa maybe hawakuwepo. Naomba nisome kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Nitasoma kuanzia mstari wa 8. Naamini kwamba hii sura tumeshaisoma kama nilivyokuwa nimewaambia tokea awali kwamba jamani, hii sura nataka ukaisome. Nikasema tena jamani, ikiwezekana hichi kitabu chote cha Ufunuo ukafanya nini? Ukakisome, kwa sababu ni kitabu ambacho kimebeba unabii au kimebeba mambo mengi ambayo mengi yameanza kututukia katika siku hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu kama Mkristo usome kitabu cha Ufunuo sana. Unaomba nacho, naomba Mungu, ninakuomba mabaya yote yaliyoandikwa kwenye hichi kitabu cha Ufunuo yasinipate mimi wala ndugu zangu. Haleluya. Haleluya. Yaani katika maombi yako hakikisha unamlilia Mungu kwamba Bwana, ninakuomba kwa ajili ya mambo yale yote mabaya yaliyoandikwa kwenye hichi kitabu cha Ufunuo yasinipate mimi, yasiwapate watoto wangu, yasipate mke wangu, yasipate mume wangu, yasipatikane na maisha yangu. Mungu nakuomba maunabii yote yaliyotolewa haya mabaya yatakapotokea hizo siku katika ulimwengu wetu, Mungu mimi niwe nimepata sehemu ya kunyakuliwa pamoja na wale watakatifu watakaonyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana, sitaki niwe katikati miongoni ya wale waliobaki katika ulimwengu huu kwa sababu ya kuto kujiweka tayari. Haleluya. Unajua unaposoma kitabu cha Ufunuo
Unakuwa unajitambua, unatambua mambo mengi yanayotokea siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi yatakayotokea siku za mwisho yameandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo unapokisoma utaingiwa na hofu ya Mungu ya kutafuta namna ya kuyakwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hautalalalala tena kama unavyolala, hautaishi tu maisha ya mazoea kama vile unavyoishi. Utaanza kuwa na kutafuta maisha ya kujitakasa, kwa sababu mwisho wa kitabu hichi Biblia inasema heri na mtakatifu ambaye atakuwa anaendelea kujitakasa. Bwana asifiwe. Ndio kwenye hichi kitabu kumeandikwa ya kwamba siku hizo muovu na azidi kufanya nini? Uovu, na mtakatifu na azidi kufanya nini? Kujitakasa. Haleluya. Kwa sababu haya mambo ni amina na ni kweli, yatafanya nini? Yatatokea muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani kama una muda wako mzuri, sio kama una muda, hautakaa upate muda wa kukaa mbele za Mungu. Unataka uamue tu, leo naomba, au kila siku kuanzia saa fulani mpaka fulani nitakuwa naomba. Kuanzia saa 10 usiku nitakuwa naamka ninaomba mpaka saa 11, alafu ndo ninaenda kwenye shughuli zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maamuzi. Hautakaa upate muda, na uwezo ukawa useme ati mimi ninataka niwe naomba. Sasa hivi naona sina kazi, ngoja nikafanya nini? Nikaombe. Hiyo Bwana hapendezwi nayo. Lakini pale mahali ambapo tunakuwa tumejiwekea nidhamu ya kwamba haijalishi kwamba niko busy kiasi gani, nina majukumu mengi kiasi gani, lakini kukaa mbele za Bwana ni jambo la muhimu kuliko kuwa na kazi yoyote, kuliko kufanya project kubwa yoyote ya hela isiyo ya hela. Bwana asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo utakaa upate muda wa kumtafuta Mungu, utakaa upate muda wa kusoma neno la Mungu. Huo muda unauamua mwenyewe. Haleluya. Unaamua kuacha, unafanya. Unasema leo naacha moja mbili tatu, ngoja nitulie. Leo lazima nisome kitabu cha Ufunuo. 22 chapters. Sura ngapi? 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Amen. Kwa hiyo sitasoma mistari mingi, wacha nisome kuanzia mstari ule wa 9. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na kila na jamaa na taifa. Namba 10, ukawafanya. Hicho ndo kitu mimi nataka tu ushike, yani. Hicho tu ndo kitu mimi nataka ni ukikamate sana. Yaani siondoki hapa kwa sababu kuna vitu Mungu anataka tuvielewe. Nani Roho Mtakatifu aniachilii, hanipi neno lingine lolote, hanipi ujumbe mwingine wowote zaidi ya huu, kwa sababu anataka tuone emphasis ya hichi kitu. Anasema ukawafanya. Afu ujue cha ajabu, hili neno Mungu alinipa mwaka jana, mtumishi wa Bwana, mwezi kama wa 10 hivi wa 9. Mungu alianza kusema na mimi haya mambo. Na kuanzia sasa hivi nimekuwa naomba. Jamani, mwaka jana nimeomba. Nimeomba mwaka jana jamani. Ya, mwaka jana sisi nimeomba kuliko maisha yangu yote ya wokovu. Mwaka jana nimeomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikasimama nikajisifu nikasema jamani, mwaka jana nimefanya nini? Nimeomba. I prayed. I said tulikuwa tunaomba, mtumishi wa Bwana. Tulikuwa tunaomba kuanzia saa 11 asubuhi. Kuanzia saa 11 mpaka saa 4 unaomba tu, hausikii hamu ya kuacha kuomba. Yaani maombi yameshakuwa burudani yani. Yaani kwenye maombi una enjoy. Unajua ukifika mahali Mungu anakutia mafuta ya kuomba mpaka unasikia furaha. Yaani unasikia kama hapa ndipo mahali ambapo natakiwa kufanya nini? Kukaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani maombi yanatakiwa yafike mahali hayo kama ni swimming pool lako la kuogelea yani. Haleluya. Unavyoomba kuna vitu Mungu anafanya kwenye maisha yako. Kuna vitu Mungu anafanya kwenye familia yako. Kuna vitu Mungu anafanya kwenye mtaa wako unaokaa. Kuna vitu Mungu anafanya kwenye anga la kitaifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba kuna mambo mengi yanatokea. Haleluya. Kwa Mungu alipoanza kusema na mimi sikujua Mungu ananiambia kwamba tunaingia kwenye kipindi ambacho tunaenda kusimama mahala palipofanya nini? Palipobomoka. Na nimeomba sana kwa ajili ya kanisa letu la Amani mwaka jana wakati niko Arusha, nimeomba sana kwa ajili ya familia yetu, nilikuwa naomba sana kwa ajili ya nchi, nimekuwa naomba sana kwa ajili ya Afrika. Mungu amekuwa akinipa upeo wa kuombea mpaka nchi za Ulaya. Naomba katika upeo wa Roho Mtakatifu. Mungu ananipa kutamka matamko mpaka nikawa nashangaa, nasema Bwana, huku ndiko mahali ambapo tunatakiwa tuwe tunakaa. Haleluya. Ndio Mungu akanipaga kujua kwamba hivi ndivyo ninataka. Yaani Mungu alikuwa ananipa mpaka neno, ananiambia nyumba yangu Mungu Yesu alisema nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala kwa mataifa yote. Bwana asifiwe sana. So kwa ajili ya mtaa wako. Yaani watu wengi wanafikiri roho ya Mungu iliyowekwa kile kikombe cha roho tulichomiminiwa na Bwana labda ni cha mtaa wako au ni cha kwako binafsi. No, Mungu anataka uwe na broad eyes, unaangalia mbali kama Ibrahim aliona mataifa. Bwana asifiwe sana. Kwa unapoomba hauombei tu kijiji chako, hauombei tu familia yako. No, you pray for nation, you intercede for nation so that the hand of God should move delivering people out of sins. Hallelujah. Kuomba watu watolewe kwenye Kwenye mashimo, kwenye dhambi, kwenye uhuni, kwenye ulevi. Tunapoomba Mungu anatoa mkono wake unatembea. Haleluya. Wewe unaweza ukawa unaomba hapa, kule Nigeria kuna mhubiri anashangaa na mafuta ya kuhubiri. Kwa sababu gani? Hajui, hajaomba, hajafunga, lakini kwa sababu kuna mtu huku Afrika, huku Tanzania amesimama kwenye mahala palipobomoka. Kuna mtu kule anatiwa mafuta, mkono wa Bwana unakuwa juu ya maisha yake, anaanza kutabiri, watu wanakonviktiwa, watu wanachomwa mioyo yao, wanageuka katika njia zao mbaya, kwa sababu kuna mtu mmoja amesimama kwenye maombi. Kuna mtu mmoja amejitambua, amekubali kutambua damu ya Yesu ya kwamba imemfanya kuwa kuhani na mfalme katika eneo lake. Haleluya. Wewe ndio unaweza amua nini kinatakiwa kitokee kwenye familia yako, nini kinaweza takiwa kitokee kwenye nyumba yako, nini kinaweza, wewe ndio unaweza panga nini kitokee kwenye nchi. Bwana asifiwe sana. Sisi Wakristo ndio wenye tuna mamlaka ya kuamua hatima ya nchi yetu ya Tanzania. Sisi ndio tuna mamlaka, sisi ndio tuna uwezo, sisi ndio tunageuza meli, sisi ndio manahodha wa kiroho. Tunaweza geuza usukano tukaenda kushoto, tunaweza geuza usukano tukaenda kulia, au tunaweza tukaiacha maskani, au tunaweza tukauacha usukani, meli ikajiendea tu ikaenda ikagonga mwamba kama Titanic ikazama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisi ndo tuna nini? Tuna mkono ule. Sisi ndo tuna direction ya nchi. Viongozi wetu tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini hawawezi kufanya neno lolote. Wao ni wanadamu kama sisi. Tusipomuita Bwana hawatakuwa na nuru kwenye maisha yao. Watakuwa wanaona giza mbele yao, hawataona mahali pa kutokea, hawataona mahali panapokuwa mema ya Watanzania yalipo, hawataweza kuona. Kwa sababu gani? Kwenye akili zao asilimia kubwa kuna giza, bado hawajamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Kama tulivyomsikia Rais Ruto ameokoka, yule mzee wa watu anaomba, ametangaza maombi ya kuombea mvua. Jamani, huyo rais Mungu atupe kama sisi jamani, tunatamani tuone marais wa namna hiyo. Haleluya. Nimesikia juzi ametangaza maombi Kenya hakuna mvua, akasema kuanzia sijui tarehe ngapi, sijui ni jana, juzi, wiki hii hapa nimesikia wametangaziwa maombi ya kufunga kwa ajili ya kuombea mvua. Tupe Mungu atupe marais kama hao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyo ni rais anayefanya nini? Anayejitambua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe ndio unaweza kuamua. Roho Mtakatifu ananiambia niwaambie kwamba ananiambia kama neno lake sasa kwamba sisi ndio tunaweza amua hatima ya maisha ya kwetu wenyewe binafsi, ya familia zetu. Yaani watoto wako walivyo ni matokeo ya kile kiwango chako cha Ukristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakiwi kumlaumu Mungu. Mbona Mungu naacha watoto wangu wamekuwa 1 2 3? Ni kwa sababu tu wewe hujafanya nini? Namba moja, hujajitambua na hujaamua kusimama kwenye nafasi yako vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mkono wake si mfupi ashindwe kuokoa. Wala Biblia inasema macho yake sio kwamba hayaoni au sikio lake sio kwamba halisikiki. Bali Biblia inasema ni kwa sababu ya mioyo yetu imekuwa mbali naye. Hatuna muda naye. Haleluya. Hatujasimama mahali pale ambapo amesema. Mungu anasema natafuta mtu katikati yao atakayesimama kwenye nafasi ya ukuhani, atakayesimama kwenye nafasi ya authority, spiritual authority. Mungu anatafuta watu lakini hajawaona, ndio maana ameacha. Biblia inasema ndio maana ameacha mabaya yametokea, ndio maana ameacha watu wamekufa kwenye dhambi, ndio maana ameacha, ndio maana amenyamaza. Lakini mama, unapoamua kujifunga mkanda kiunoni kwako, ukaanza kuinua sauti yako mbele za Bwana kila siku na kila usiku na kila mchana. Wakati wa usiku unajiwekea maombi yako, unasema kabla sijaenda kwenye kitanda changu, kabla sijakipandia kitanda changu, nitayapiga magoti yangu chini kuelekea mbele za Bwana, kama vile Danieli alivyokuwa akifanya kila siku mara tatu mchana na asubuhi, mchana na jioni, akimlilia Mungu kwa ajili ya Yerusalemu, ya kwamba Yerusalemu mnakaa katika hali ya ukiwa, ya kwamba Bwana wakumbuke wana wa Israeli waliotawanyika katika ulimwengu wote kwa sababu ya dhambi zao. Ni maombi ya Danieli yaliyowarudisha wana wa Israeli kutoka katika kutumikia sanamu za giza, kutumikia ulevi, kutumikia tamaa za mwili, kutumikia dhambi. Hayo yote yalikuwa ni matokeo ya mtu mmoja aliyejitambua huko Babeli. Mungu hatishiwi na wingi. Mungu anaangalia mtu mmoja aliyeamua kujizatiti kwenye maombi, aliyeamua kusimama kama mahala palipobomoka ili mkono wa Bwana upate kuwaokoa. Wana wa Israeli wakaanza kuokolewa, wakaanza kushangaa, wafalme wanasimama, wanawatangazia warudi nyumbani kwao, waondoke kwenye utumwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana aligeuza mioyo ya wafalme waliokuwa wanawatesa, wakaanza kuwapenda. Nataka nikwambie, maombi yatawageuza maadui zako, waanze kukupenda bila kutaka, wataanza kukupa vitu bila kupenda. Utapewa nafasi ambazo hata hukuzisomea. Utaanza kushangaa mema ya Bwana yanatokea kwa sababu Bwana ameigeuza mioyo yao wao wanaokutesa iweze kukutendea mema kwa sababu ya jina la Bwana. Lakini hayo mambo hayawezi kutokea.
Watakatifu wa Bwana, watoto wetu wataendelea kukaa manyumbani kwa sababu hatuombi, lakini tunapoinua sauti zetu mbele za Bwana, watoto wetu watapata kazi. Wakienda kwenye interview watapata kibali, watapata upendeleo kwa sababu kuna mama anaomba. Hata kama hana vigezo 100%, Bwana ndiye anayetupa kukamilika katika vigezo. Hata kama hakusoma mpaka vyuo vikuu vyote vinavyotakiwa kwa ajili ya kupata hizo nafasi, lakini Bwana atawapa akili na maarifa na ufahamu bora kuliko wao waliosoma sana, ili waweze kupata hizo nafasi, kwa sababu kuna mama anaomba, kuna baba anaomba, kuna kijana anaomba, kuna mtu anajua kuliitia jina la Bwana. Nataka nikwambie, maombi yatafungua milango iliyofungwa. Unaposimama kwenye nafasi ya kikuhani, unapotambua kukaa kwenye nafasi ile ambayo Bwana ametufanya, damu yake Biblia inasema ilimwagika, ikatununua kutoka kwenye dhambi, ikatununua kutoka kuwatumikia wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho, wale wanaotenda kazi kinyume na neno la Mungu, ikatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake na kutufanya kuwa makuhani. Makuhani ni watu wa kuomba, ni watu wa kufukiza uvumba mbele za Bwana usiku na mchana. Ndio ilikuwa kazi ya makuhani kwa ajili ya kuweza kuziteketeza sadaka kwenye madhabahu ya Bwana. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya makuhani. Asubuhi ya leo mtakatifu, Bwana amenituma nije nikwambie ya kwamba anataka usimame mahala palipobomoka. Watoto wako walioharibiwa na dhambi usiwakatie tamaa, maadamu bado wanapumua, Bwana bado ana uwezo wa kuleta tena neema juu ya maisha yao. Lakini ukisimama kwenye maombi, haijalishi uko katika hali mbaya kiasi gani, Bwana anasema turudi mahali petu palipoinuka, turudi kwenye madhabahu zetu, turudi kwenye mlima Sayuni, tuweze kuliitia jina la Bwana kwa ajili ya maisha yetu yapone. Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona? Watoto wetu wataponea wapi? Ndoa zitaponea wapi? Mabinti wataponea wapi? Makanisa yataponea wapi? Vijana watapataje kupona wakati makuhani wameacha kufukiza uvumba, wameamua nao kuingia mashambani kulima kama wengine wanavyolima, wameamua kuacha nafasi zao za kiroho, wameenda kufanya mambo yasiyojuzu kutendeka. Bwana anatuita kanisa, Bwana anawaita watu wake waombe ili mambo yatokee, ili neema zitembee. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo maandiko yanasema kwenye mstari wa 10 pale, ukawafanya kuwa ufalme namba moja. Ukawafanya kuwa nini? Ufalme namba moja. Tumefanywa kuwa wafalme. Ay. Ningesikia mtu mmoja anampigia Yesu makofi. Unajua maana ya kuwa mfalme? Kuwa mmiliki, yani wewe ndio una neno la mwisho. Yani wewe ndio unaitoa direction ya kwamba mwaka huu hatutakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba. Umetamka tu. Unajua Rais Samia pale akisimama akisema tu, hakuna ruksa ya mikutano yoyote ya kisiasa Tanzania. Amemaliza. Anahitaji vikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahitaji vikao mzee Mlaya? Hahitaji vikao. Yaani polisi automatic tu wanaingia wapi? Mtaani. Ole wako ukutwe. Ole wako ufanye nini? Ukutwe unafanya sijui movement za siasa, sijui movement for change. Utajua kwamba dunia imekaa kushoto au kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio mfalme. Anatamka tu. Mfalme anatoaga order, ana give order, he's giving orders basi. Bwana Yesu asifiwe. Na anayefanya sio wewe au sio mimi. Kuna majeshi yametuzunguka. Nani alimwambiaje? Elisha alimwambiaje Gehazi mtumishi wake? Alimwambia usiogope kwa maana walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye hatakuwa anaogopa, alitoa tu order, Bwana ninaomba uwapige upofu. Yaani alitamka tu neno moja, mtumishi wa Bwana anayejitambua. Biblia inasema ile majeshi yote ya Washami yakaanza kumtafuta pale wakati yuko pale pale awamuone. Haleluya. Nataka nikwambie tu, Biblia inasema imetufanya kuwa wafalme. Hebu sema wafalme. Hivi unajua, sijui kama unaelewa. Yaani unajua ya mambo ni ya imani. Kwa hiyo unaweza ukachukulia huyu mhubiri tu anatupigia kelele hapa, anatueleza vitu vyake hata tuelewe. Mimi ni mfalme. Lakini ndivyo Biblia inasema, alisema tu basi no. Asema ukawafanya, yaani alimnunulia watu kutoka katika kila lugha, kila semi, ukawafanya. So alisema akachagua baadhi yao akawafanya kuwa wafalme na makuhani, afu wengine akawacha wakawa tu watu wa kawaida. No. Biblia inasema akawafanya watu wa kila kabila, kila lugha, kila semi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hapa hakuna mtu ana lugha yake? Wewe una kabila lako umetokea. Lakini Yesu Biblia inasema amekununua huko, amekutoa. Biblia inasema tumehamishwa. Hebu sema kuhamishwa. Siku tu umeamua kumpa Yesu maisha yako, kumwambia Yesu ninakuruhusu wewe uingie ndani yangu, ulimpa umiliki wa kukununua. Alienda kule kwenye ile familia yenu akatoa pesa.
Sawa? Alafu akabadilishana nao wakakuachia huru. Ndio maana usikubaliane na mtu anakuambia una laana za ukoo, una laana za mababu, sijui, usisikize mafundisho, sio mafundisho ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hayo sio mafundisho ya nini? Ya kweli, kwa sababu Biblia inasema tumehamishwa. Unajua maana yake umenunuliwa. Yaani wewe huna tena yaani wewe sio mmiliki wa hizo familia tena. Unahamishiwa huku. Ndio maana yani usikubaliane na hayo mawazo, sijui labda tu useme unawaombea ndugu zako. Sio tena wewe eti unajiombea Bwana nafunja ile laana sijui ya bibi ya shangazi. Bwana sijui na hizo laana kwetu sisi hazipo tena, tumeshatenganishwa mbali nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Automatic Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, wewe ni mbarikiwa kwa jina la Bwana. Hata kama huna hela, umefanya nini? Umebarikiwa. Lakini tunavunja zile madhabahu, tunavunja yale maashera yao kwa wao. Yaani tunaposimama sasa kwenye nafasi ya kifalme, tunapambana na zile roho zinazowamiliki ndugu zetu, ziwaachie. Tunapoomba malaika wanaenda kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Natamani tukuzungumza hayo maneno mawili, mfalme na kuhani. Mfalme na kuhani. Sasa hizo ni huduma mbili tofauti, lakini zinaweza operate ndani ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wananielewa?
Amen.
Tunaenda pamoja watu wazuri wa Mungu.
Amen.
Amen. Kwa hiyo sasa ni jambo moja, ni jambo moja, sawa? Sasa hapa maana yake ukisikia mtu kuhani zamani ni mtu aliyetengwa, si ndio? Nabii, unasikia masihi wa Bwana ametengwa kwa ajili au mnadhiri wa Bwana ni mtakatifu, amefanya nini? Ametengwa. Sawa? Amefanya nini? Ametengwa na Mungu kwa ajili ya matumizi maalum. Maana ya mtakatifu au mpakwa mafuta wa Bwana. Bwana, sasa tunaenda pamoja. Kwa hiyo ni umetengwa. Wewe ni mtakatifu. Mungu amekuchagua kwa ajili ya kusudi maalum. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa ujitambue. Kuna neno moja kutengwa na kuna neno moja kukubali kutengwa au kuishi maisha ya kutengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano Waisraeli wote walikuwa wametengwa kuwa taifa takatifu, lakini sio wote walikubali kuwa watakatifu. Kuna watu wachache kama kina Danieli waliazimia mioyoni mwao kuishi maisha ya kufanya nini? Ya kutengwa, ili waweze kutumiwa na Bwana, ili ile Roho Takatifu ikae ndani yao, ianze kuwapa mafundisho, mafunuo, solution za machangamoto yaliyoko katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kutumiwa vizuri na Mungu, lazima na sisi tuamue kukaa vizuri na nani? Na Mungu. Naomba usimame kwa miguu yako, tutaendelea tena wakati mwingine. Natamani uelewe, yani na my reason, Roho Mtakatifu anavyotupa kurudia hivi ni kwa sababu anataka tuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka uelewe. Mungu anataka ujitambue kwamba wewe unayo nafasi, wewe ndio una uwezo wa kugeuza maisha yako yaende kule yanakotakiwa kwenda. Lakini ukizubaa, shetani atayageuza maisha yako na kuyaongoza vile anataka. Lakini wewe ukisimama kwenye nafasi yako vizuri, Mungu atakufanya wewe kuwa nahodha wa familia yako. Atakufanya wewe kuwa ndio kiongozi. Mama, watu watashangaa tu wanafanya maamuzi fulani, kumbe wewe ndio umesababisha yale maamuzi yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako watajikuta wanakataa vitu, wanachukia. Roho Mtakatifu anawapa kuchukia mambo ambayo dunia inafanya. Kwa sababu kuna mtu amejitambua. Hebu simama kwa miguu yako sasa hivi tuweze kwenda kuomba sasa. Rabashana nasi. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya maneno.